Na kuendelea na hotuba nyingine, niseme tuko makundi karibia matatu au manne hapa. Kuna kundi la kwanza la watoto kabisa ambao hawaelewi hata kinachoendelea. Lakini kuna kundi la pili la vijana ambao tayari washatambua na kuelewa nini kinachoendelea hapa, na wao wanatarajia kuingia kwenye mfumo huu. Kuna kundi la tatu ambalo wapo kwenye mfumo huu wa ndoa, lakini bado wana mmoja mmoja ndani ya nyumba. Alafu tuna kundi lingine la nne ambalo wameingia kwenye mfumo wa ndoa, ima wengine wana ile arbaa, wengine thalatha, wengine mathna. Kwa hiyo tupo katika makundi hayo. Kikubwa tuseme kwamba mke haongozwi kwa nguvu, yaani ukawa wewe unapiga gym sana eti ndio utamweza mke. Lakini pia mke haongozwi kwa fedha, ukajiona eti wewe ni tajiri sana ndio unaweza kuoa wake watatu wanne na kuendelea, au na kushuka chini kama wengine wanavyotafsiri. Kikubwa mke anaongozwa kwa akili. Unaweza ukawa na akili ukaishi na mke vizuri, na unaweza ukawa una mali ukashindwa, kila siku ukawa unabadilisha mke baada ya huyu baada ya yule, Khadija, Mwajuma, wote wanaingia ndani ya nyumba, lakini unashindwa kuitumia akili yako kuisafirisha jinsi gani utaishi na huyo mke. Kwa hiyo kama wewe uko na mmoja, usianze kuogopa kusema kwamba nitamlisha nini, bali jiuliza, akili ya kuongeza mke wa pili unayo na ukaweza kuishi nao? Akili ya kuongeza watatu unaweza ukaishi nao mpaka wanne? Akili hiyo, kama akili hiyo unayo, basi wewe usichelewe kuoa, ili kuzuia ile mipasuko ya kuingia katika maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shekhe anaoa, mwingine anawezekana akawa anasema huyu shekhe ana nini kwanza mpaka anaoa mke huyu, atamlisha nini? Kuna watu wanafikira kama hizo. Riziki anayetoa ni nani? Hata alivyosema min ayatihi, pale alivyozungumza kwamba miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu ni kuwaumbia wanawake wanaume kuwa wanawake, yaani wanaume umeumbiwa wanawake na wanawake umeumbiwa wanaume. Lakini mwisho kule mbele Mwenyezi Mungu akasema hawa wawili wanaoana wakiwa ni mafukara, yeye anafanyaje? Yughnihimullahu min fadli, kwamba yeye atawapa utajiri kutokana na fadhila zake mwenyewe. Kwa hiyo maana yake milango ya riziki Mungu mwenyewe atajua namna gani ya kuifungua na watu wakaishi vizuri. Kwa hiyo vijana ambao mnaingia mnaelekea kwenye ndoa, msiangalie urahisi wa kuipata ile huduma, maana wengi wanasema maziwa ninapata na haja gani ya kufuga? Wapo watu wengi wanatumia msemo huo, lakini angalia haya maziwa unayopata si ya wizi hayo? Haya maziwa unayopata si yanakupa dhambi hayo? Unaonaje ukaondoka katika hali kama hiyo, utamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo wengi tuingie kwenye ndoa, tusiogope, bali tuangalie na tupime akili yetu. Akili kama unayo, basi fanya jukumu la kuoa. Na hapo Mwenyezi Mungu kwa kuona ule uzito wa kuishi na viumbe hao, unatakiwa kutumia akili sana, ndio maana akaruhusu mpaka uongo. Aleo anajua mpaka ule uongo, ili ile ndoa iweze kutengenezeka, basi tumie uongo. Unaweza kurudi mambo yameharibika nyumbani, bwana, mimi naondoka nyumbani, naambia tulia, gari yako iko bandarini na nishaandika jina lako kabisa, unaona mtasari huu hapa, nimeupiga picha kabisa, angalia. Unaona TRA hawa, kumbe umeghushi tu njiani, umetengeneza, umeingia, lakini lengo na makusudio ndoa itulizane.